Rais, kama jambo hilo lingeshughulikiwa, tunaweza kushukuru zaidi, na tunaomba ukaweze kushughulikia, kwa sababu wewe ni mtu unayesema na unatenda. Na tunayo imani ya kwamba kwa siku ya leo tunapotoka mahali hapa tutatoka kwa furaha, kwa sababu utakuwa umesema na itatendeka. Jambo lingine, Bwana Rais, naomba kwa siku ya leo timu ambayo iliyoko mahali hapa, kila mara tunaitwa Watchman, lakini unapotazama, naomba jina hilo likaweze kubadilishwa, tukaweze kuitwa Security Officers, kwa sababu haya, asanteni. Litakapobadilishwa, hata nasi mahali tunapofanya kazi tutakuwa na heshima. Bwana Rais, pia mazingira ambayo tunayotekelezea kazi tunadharauliwa. Kama ingekuwa vizuri wale ambao wamechukua hawa ndugu ambao walio hapa na wadada wakaweze kutuheshimu na yale mazingira ambayo tunatekelezea kazi yakaweze kuangaliwa. Tunaomba Bwana Rais ukaweze kutusaidia mahali hapo, lakini sana sana Bwana Rais, mshahara. Kwa timu hizi Bwana Rais, unapoangalia kunao watu bado wanapata shilingi 9,000 au 10,000, na hawa ni wazazi walioko na watoto kwa secondary, primary na hata university. Unaangalia hiyo mshahara haiwezi kidhi maisha yake. So Bwana Rais, naomba kwa heshima yako, naomba kwa heshima yako, unapoangalia hapa, hawa watu wote wako nyuma yako, wako nyuma yako, na tuko sure ya kwamba utatenda. Na kwa siku ya leo, wacha tukawe na furaha kama security officers. Asanteni, hatuweze kuwa na siku njema.